Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mwanafamilia wetu bora, tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, ombi letu kuu kwako ni kwamba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuwa na taarifa zote mbalimbali zinazozidi kutrendi mitandaoni. Kama ilivyo ada, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha upitwi na chochote. Kwa hiyo tupo macho kuangaza kila sehemu ili kutazama zile habari muhimu ambazo ni njema zaidi kukujuza. Siku ya jana tulikujuza kuhusiana na habari ya msanii wa Kings Music ambaye siku ya juzi na jana ametrend sana huko Instagram kutokana na video zake akiwa pamoja na Diamondplatinumz, lakini lile pia lililotokea la watu kushangazwa kwa kumuona amebadili baadhi ya vitu kwenye bio yake huko Instagram, lakini pia kumunfollow kaka yake ALIKIBA. Sasa hiyo ilisababisha gumzo sana huko mitandaoni siku ya jana, na kwa kweli tulikuletea video hii hapa tukakuelekeza baadhi ya vitu. Kama hukupata nafasi ya kuitazama hiyo video, basi na kuwekea linki kwenye description hapo, unaweza kuibonyeza hiyo linki na ikakupeleka moja kwa moja kwenda kuiangalia hiyo video katika kile ambacho tumekufafanulia juu ya yale yalionekana kwenye bio ya ABDUKIBA siku ya jana. Of course, baada ya mabadiliko kuonekana kwenye ukurasa wa ABDUKIBA, pages mbalimbali huko Instagram, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari viliripoti about hichi kinachoendelea. Wakiwemo watu kadhaa wakidai kwamba yawezekana Abdu kaamua kujiondoa Kings Music kutokana na baadhi ya vitu ambavyo labda hajavipenda, lakini pia wengine wakawa wanaenda mbali na madai ya kwamba yawezekana ALIKIBA kamind dogo, kwa hiyo kaamua kumuondoa kwenye record label yake kwa kumuona kama ni msaliti hivi. Nadhani wengi wamecomment mambo mengi sana about hichi kinachoendelea kati ya ALIKIBA na Kings Music Record, lakini kwa kweli kama tulivyokuwekea video jana, tulikuambia kwamba ABDUKIBA akabadilisha baadhi ya vitu kwenye bio yake na kaondoa kwamba yupo under Kings Music Record. Unajua hapo awali alikuwa ameandika signed under Kings Music Record, akimaanisha kwamba ni msanii ambaye amesaini chini ya record label ya Kings Music, lakini tangu siku ile alionekana kwenye video na Diamond, baada ya muda kupita alibadilisha na akaondoa ile signed under Kings Music Record, akaiondoa, ikabaki tu ABDUKIBA artist na akaweka vitu vingine vichache pale, lakini ule utambulisho kwamba ni mwanamuziki ambaye yuko chini ya Kings Music Record aliondoa, na hicho ndo kilianza kuleta ukakasi, watu wakajiuliza vipi tena. Sasa katika kulitafuta kulichakata kwa undani zaidi ilo swala, ikaenda kugundulika pia kwamba Abdu bado hajamfollow kaka yake, amemunfollow Instagram, na ikawa hivyo. Sasa baada ya hayo kutrendi siku ya jana, hatimaye leo Abdu kaibuka na mapya tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kile kilichokuwa kikionekana kwenye bio siku ya jana sio kinachoonekana leo. ABDUKIBA kabadilisha bio kwa mara nyingine na ile signed under Kings Music Record imerudi. Kairudisha ile kwamba ni msanii ambaye yuko signed under Kings Music Record. Jana ilikuwa haipo na haifahamiki kwa nini aliondoa siku ya jana, lakini leo imerudi. Sasa nikijaribu kuangalia baadhi ya watu wengi wanavyo comment huko mitandaoni, kuna watu wanaodai kwamba yawezekana kwamba ABDUKIBA na Ali walipishana kauli katika kile kilichoonekana, lakini baadaye ndugu kama unavyojua walikaa chini wakayazungumza na akaona sio mbaya, so labda alitambua makosa yake kutokana na kile alichokifanya, kwa sababu wengi zaidi mashabiki wa Kings wanasema kwamba ABDUKIBA kuonekana na Diamond ni kitu ambacho ni chukizo mbele yao, na wengine wanakiita kama usaliti. Nimeona comment za wadau wengi sana hasa kwenye video ambayo tuliweka hapa YouTube. Kuna watu wengi sana ambao wanamuita ABDUKIBA msaliti, chanzo ile video tu alionekana akiwa na Diamond. Lakini sasa kuna wengine ambao wanadai kwamba yawezekana ni kiki, sio kwamba ni masuala ya kwamba ABDUKIBA alifanya hivyo akiwa amezamiria au kwamba walizinguana na Ali baadaye kuonekana na Diamond ndio maana akaamua kufuta vile vitu. Wengine wanasema tu kwamba ABDUKIBA nowadays ameamua aweze kubadilika na yeye aweze kwenda na trending au yani atafute kutrendi, hawa anazungumziwa mitandaoni sana. Kwa hiyo ameamua kufanya haya matukio mawili matatu siku hizi mbili tatu ili kuhakikisha kwamba na yeye hapoi katika midomo ya watu. Sasa kila mmoja anaongea la kwake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kutoka kwa mwanamuziki ABDUKIBA. Of course ABDUKIBA ametuahidi kwamba ana project ambayo inakuja hivi karibuni. Baada ya kuonekana, hata kabla hajaonekana na Diamond, nishaona kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameandika pale kwamba huu ni mwezi ambao anataka kufanya mapinduzi pia, lakini baadaye akaja kuonekana na Diamond, na siku hiyo hiyo ya jana kuamkia leo ameposti video akiwa na msanii mwenzie Vanilla, wako studio, na nadhani pale ni studio kwao Kings Music Record Studio. Kwa hiyo ABDUKIBA pia akasema, akaandika pale kwamba mambo mazuri yanakuja. Sasa hivi vitu ukilinganisha hizi picha picha zinazoonekana kwenye ukurasa wa ABDUKIBA, yawezekana zikawa za kweli kama wengine wanavyodai kwamba Abdu ameamua kutembea na upepo ili kuweza kujiweka sawa katika kurelease kazi zake ambazo anafikiria kuja nazo ziweze kutembea. For real, mimi sitaki kuwa upande wa shabiki au kuwa upande wa ABDUKIBA. Vyovyote vile inavyokuwa, kibaya ni kwamba ABDUKIBA kugombana na kaka yake ndio patakuwepo na ubaya. Lakini mimi naona kama the way mziki ulivyo sasa hivi, endapo ukitafuta njia za kuzungumziwa kama anavyovifanya Abdu, kama kweli kafanya hivyo ili kutafuta trend, sioni kama kuna ubaya, kwa sababu kufuta bio siamini, sioni kama ni kitu ambacho kinaleta sana, yani kinaleta tatizo kwamba mtu yuko signed under Kings Music Record, hajazinguana na record label yake, lakini kaiondoa ile ili kutafuta watu wamzungumzie, ili yani kujiamsha. Unajua hapa kati design kama ABDUKIBA watu walimsahau. Sometimes tuweni wa kweli katika kuambizana ya mambo. Hapa kati design kama ABDUKIBA walimsahau. Kwa hiyo kwa kuwa anatafuta comeback, ameamua na yeye kutafuta vitu au kutengeneza njia ambazo zitamsababisha kurudi kwa spidi na watu kumzungumzia zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni hivyo kwamba ABDUKIBA amerudisha kwenye bio yake tena signed under Kings Music Record. Yani amerudisha utambulisho kwamba yeye ni msanii ambaye yuko chini ya mamlaka ya Kings Music Record. Na ukizungumzia Kings Music tayari umemzungumzia ALIKIBA moja kwa moja, kwa hiyo kwa kuwa yeye ndio CEO na ndio founder. Lakini licha ya kwamba ABDUKIBA amerudisha utambulisho wa kuwa signed under Kings Music Record, bado hajamfollow kaka yake ALIKIBA. Hilo pia ni jambo ambalo bado tunaendelea kuliangazia sana, bado hajamfollow. Je, ABDUKIBA alichukua uamuzi wa kumunfollow ALIKIBA baada ya kaka yake kuwa na zero following? Kwa kuwa ALIKIBA Instagram hajamfollow mtu yoyote. ALIKIBA yeye ana followers zaidi ya milioni 9 kwa sasa nadhani, lakini yeye bado hajamfollow mtu yeyote. Sasa je, hii kuamua ABDUKIBA naye kutokumfollow kaka yake ni kwa sababu kaka yake hajamfollow mtu yoyote au hajamfollow yeye ABDUKIBA au vipi? Sina majibu kuhusiana na hilo pia. Kubwa tunalokuomba wewe ni kuendelea kuwa pamoja nasi hapa ili kwa pamoja tuendelee kuzitafuta hizi habari na kukuletea ili tuendelee kuchangia mimi na wewe kupitia comment. Baada ya kuzisikia zile taarifa za ABDUKIBA siku ya jana, naona mashabiki wengi kwa kweli walitoa maoni yao juu ya hichi kinachoendelea kati ya ABDUKIBA na Kings Music. Lakini leo pia baada ya kuzisikia hizi ripoti za kwamba ABDUKIBA amerudisha utambulisho kwamba yeye ni msanii ambaye yuko under Kings Music, na hisi itakuwa ni good news kwa mashabiki wa Kings Music, japokuwa kuna ambao maneno yalikuwa yanawatoka, kuna ambao tayari walikuwa wameanza kumlaumu ABDUKIBA, kuna ambao walikuwa wameanza kumtukana, lakini naamini tu ugomvi wa ABDUKIBA na ALIKIBA hauwezi kuwa baraka kwa yeyote ambaye ni kipenzi cha muziki wa Kings Music. Kwa hiyo kuirudisha hii signed under Kings Music Record ni good news kwa mashabiki wengi wa Kings Music Record. Wewe nadhani ni kipi kinachoendelea hapa kati? Ni vyema zaidi endapo utaniwekea maoni yako kupitia sehemu ya comment. Unakubaliana na wale wanaosema kwamba ABDUKIBA ameamua kutembea na upepo wa hichi kinachoendelea kati ya kaka yake na Diamond Platnumz, so na yeye ameamua asafirie umo umo ili kujirudisha kwenye ramani, au unaamini kwamba yawezekana ni kweli walimaindiana baada ya yeye kuonekana na Diamond? Kwa hiyo Ali kinamna moja alimind ABDUKIBA, lakini baadaye labda wamekaa chini wakayamaliza like family, na sasa hivi ameamua kurudi kama kawaida. Niwekee maoni yako hapo kupitia sehemu ya comment ili tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Lakini kubwa ambalo nakuomba usisahau kulifanya ni wewe ambaye bado hauja subscribe YouTube channel yetu. Hili ni ombi na wala sio oda, kwa kuwa wewe ndio boss, hatuwezi kukushurutisha. Tunachokuomba hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili tuendelee kupeana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi huko mitandaoni. Abdukiba karudisha utambulisho signed under Kings Music Record, yuko chini ya Kings Music Record, lakini licha ya kurudisha utambulisho wake huo bado hajamfollow kaka yake Alikiba huko Instagram.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,